Karibu kwenye kipindi cha dakika 30 za hatima yako kinachorushwa Redio Rumuli kila Jumatano saa 3:15 usiku na kila siku ya Ijumaa saa 5:30 asubuhi. Kwa watu wa kanda ya Ziwa utaipata kupitia masafa 98.5 Rumuli FM. Kwa wewe uliye nje ya kanda ya Ziwa utaipata kupitia linki ambayo utatumiwa ukituma neno hatima kwenda namba 0763433635. Usipange kukosa kipindi hiki ili uweze kujifunza maarifa yatakayokusaidia kuelekea hatima yako.
Yeremia 32:27. Yeremia 32:27 nayo inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Haya ni maneno anayoyasema Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha nabii Yeremia katika kizazi kile. Lakini leo anabudi kusema juu ya kizazi hiki kupitia dakika 30 za hatima yako. Hapa katika redio nzuri, Redio Rumuli. Na Mungu ni mwaminifu, amekusudia kukutana na wewe. Mungu ni mwaminifu, amekusudia apate kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kipindi hiki kinarushwa kila Jumatano usiku saa 3:15 mpaka saa 3:45. Kipindi hiki kinarushwa tena siku ya Ijumaa ile saa 5:30 asubuhi mpaka saa 6 kamili. Na mimi ndugu Jackson Kaberwa niliye mtumishi kutoka hapa Dar es Salaam Tabata. Naam, napenda kumshukuru Mungu juu ya kila mmoja moja aliyekuwa akiniombea tangu tuanze vipindi vyetu. Naam, anaendelea kuniombea mke wangu mzuri Modesta Mashauri na wengine wote ambao wamekuwa wakiomba kwa ajili ya kipindi hiki cha dakika 30 za hatima yako. Kunao watu wengi na wadau wengi wakiwa wakiomba na wanatamani kuona vitu vya tofauti, na kweli Mungu anafanya. Nimepokea shuhuda mbalimbali. Naam, wiki ijayo nitapata muda wa kutosha wa kusoma shuhuda hizo kupitia somo hili la kukata tamaa ni mlango wa adui. Naam, kama unajua kabisa hili somo limekuvusha, naam, linakupeleka mbali, ninaomba usiache kunitumia meseji au kunitumia ujumbe mfupi wa jinsi ambavyo Mungu amekuvusha kupitia masomo haya ya kukata tamaa ni mlango wa adui yaliyoko ndani ya program kabisa ya dakika 30 za hatima yako. Naam, napenda kumshukuru Mungu juu ya wote wanaoendelea kunitumia meseji, hata sasa naziona. Asante. Asante, wengine wako mbali kabisa. Huyu yuko Burundi. Asante sana kwa jinsi ambavyo mnanitumia meseji. Ninaomba uendelee kutuma meseji za kutosha. Wiki ijayo nitapata muda wa kuzisoma. Kwa hiyo usipate shida wewe ambaye umekuwa hujanitumia meseji, tuma meseji, usinipigie simu. Tuma meseji ili sasa nisome ujumbe wako wiki ijayo. Naam, napenda kumshukuru Mungu aliye mwaminifu, amekusudia jambo nalo litatimia. Turudi tena katika meza yetu ya dakika 30 za hatima yako. Kwa wiki iliyopita tuliona vitu vya msingi unapopitia jaribu lako, vitu vya msingi unapopitia jaribu lako, na leo bado tutaendelea. Hatuko mbali, leo tutaendelea. Isipokuwa kwa wiki iliyopita kuna vitu tuliona kadi unapopitia katika jaribu, tukasema kuna vitu vya msingi vya kujua. Nilitaja vitu vitano, na kitu cha kwanza kama mnavyokumbuka, ninarudia ili wewe ambao ukuwepo upate kunisikia vizuri. Kadri unavyopitia katika jaribu lako ndivyo Mungu anakuimarisha. Kadri unavyopitia katika jaribu lako ndivyo Mungu anakuimarisha. Lakini pia nikasema jambo lingine la pili kwamba Mungu halinganishwi na jaribu lilonalo. Mungu ni mkuu kuliko majaribu yako. Mungu ni mkuu kuliko hilo kwazo ambalo umelipitia linalokusababisha hata usikie kuikimbia ndoa. Mungu ni mkuu kuliko hilo jambo ambalo unalipitia unaliona ni zito. Bado tunasema na ninarudia kusema ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko tatizo lako. Lakini pia nikasema jambo lingine wiki iliyopita, nguvu yako inapimwa mara nyingi, nguvu yako inapimwa sana na jaribu unalopitia. Lakini pia sio tu nguvu yako, nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, kama Waefeso ile 3:20 inavyosema, basi atukuzwe Mungu aweze kutenda mambo ya ajabu kiasi cha nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo ipo nguvu ambayo Mungu amewekeza ndani yetu, na inawezaje kupimwa kama ina uwezo? Inapimwa kupitia jaribu. Kwa hiyo usiendelee kuvunjika moyo unapopitia katika jaribu, endelea kujua kwamba ile nguvu iliyoko ndani inapimwa, ina uwezo mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo usivunjike moyo, usimwache Bwana, usimkimbie Mungu, usikimbie familia kwa sababu ya jaribu, kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Mungu ni mwaminifu, atakuvusha salama. Lakini pia nikasema kitu kingine kwamba uthamani wako, your value, thamani yako inakuwa zaidi na kupanda viwango pale unapopitia jaribu. Kama utaposhinda, thamani yako inaongezeka. Nilisema hata kwa habari ya dhahabu, Ayubu anasema akishapitishwa kwenye moto Akishajaribiwa ataruka na ataonekana wa thamani kama dhahabu. Lakini pia hata mbali na hapo tunasema katika Isaya anasema hata ukipita kwenye moto hautaungua, hautateketezwa. Lakini bado Zekaria anasema kwa habari ya kwamba hata kwamba mtasafishwa kama fedha, lakini mtajaribiwa kama dhahabu, bado mtatoka mking'aa, kwa sababu kama dhahabu inavyong'aa baada ya kupitishwa kwenye moto. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi sana vya kujifunza kama mpendwa unayenisikiliza, rafiki yangu, ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, mzee wangu ambaye siku ya leo umeamua kufungua redio yako na unanisikiliza kupitia vipindi vya YouTube, Facebook, popote pale unaponisikiliza, nisikilize. Mungu amekusudia jambo. Unapopitia jaribu, lile jaribu haliwezi kukutoa kwenye mstari, bali linaipima nguvu yako na uthamani wako utakuwa baada ya kuvuka ng'ambo kwa uaminifu. Bado lakini pia anasema katika jaribu lolote ambalo unalipitia haliwezi kukuondoa katika nafasi yako, labda tu utaamua kukata tamaa. Isipokuwa kumbuka mambo haya, Mungu yuko na wewe. Na hayo ni mambo machache nimeyasema kwa ufupi, kwa haraka, na tulijifunza kwa undani na mistari ya Biblia ya kutosha. Na leo bado tutaendelea na jambo lingine. Kwa nini tunakuambia usikate tamaa? Na leo tuna case study nzuri. Leo tuna mtu wa kujifunza kutoka kwake, ni Mungu wa miungu, ni mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme, ambaye alitabiriwa kwamba atakuja kuikomboa dunia hii, na bado alitabiriwa kwamba atakuja kuokoa, na akaja akafanya hivyo, akazaliwa na Bikira Mariamu, na tunaiona nguvu ya Mungu ilitembea juu yake. Ni mwana wa Mungu, ni Kristo Yesu mwenyewe alipitia jaribu. Kama Kristo Yesu alipitia jaribu, wewe ni nani hata usipitie jaribu? Isipokuwa katika kupitia kwa Kristo Yesu jaribu, bado kuna mambo kadhaa aliyaona. Na leo natamani tujifunze mambo ya msingi sana ambayo Kristo Yesu aliyaona. Yapo mambo ya msingi ambayo Kristo Yesu aliyaona. Ni mambo ya msingi sana Kristo Yesu aliyaona. Tukiangalia katika ile Mathayo 26 mstari wa 36 mpaka 44, Mathayo 26 36 mpaka 44, nami nitasoma mistari kadhaa. Haya tunaona ni maisha ambayo Kristo Yesu aliyapitia kile kipindi anakaribia sasa kuingia kwenye moto wa pale msalabani, kuteswa na kuumizwa. Wakati anakaribia alikuwa na wanafunzi wake, akawapeleka mpaka kando, akawaambia moyo wangu unaugua kiasi cha kufa. Ukisoma vizuri katika ule mstari wa 36 na 37 na 38, akawavuta pembeni katika wale wanafunzi, akawavuta kina Petro, akawaambia moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa. Kwa nini anasema hivyo? Kuna mambo alikuwa anayaona, ni wakati wa kujaribiwa. Akasema huu ni wakati wa kujaribiwa kwa mwana wa Adam. Ninakaa katika mkao wa kula, ninaingia katika jaribu. Kwa nini alikuwa anakaa mkao wa kula? Kuna vitu fulani alikuwa anaviona mbele na ni vitu vizito, lakini pia kuna vitu vya ziada alikuwa anaviona. Ndio maana alikuwa anajitia moyo, anasikia huzuni kama ambavyo umepitia jaribu unasikia huzuni, lakini huzuni yako imekuwa too much mpaka sasa unataka kuona Mungu hayupo. Nataka nikwambie, jifunze kwa Kristo Yesu mwenyewe. Alipitia jaribu, alikuwa na wito mkuu, lakini na wewe hukupitia nafasi hii, jifunze, bado kuna vitu ambavyo utavuka salama. Kitu cha kwanza ambacho tunakwambia kwa nini wewe unakata tamaa na kwa nini tunakwambia usikate tamaa. Kristo Yesu mwenyewe kupitia hii Mathayo 26:36 mpaka 44 kuna kitu ambacho yeye alikuwa anakiona. Kitu cha kwanza, kwa kila jaribu na kwa kila kwazo kuna kusudi, kuna kusudi, kuna makusudi ya Mungu. Kwa kila jaribu na kwa kila kwazo kuna kusudi. Kusudi la mwana wa Adamu kujaribiwa ilikuwa ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana utasoma vizuri hiyo hiyo Mathayo 26:39 na 44. Nitasoma. Ukiangalia 39 anasema hivi, Yesu mwenyewe alipokuwa na wanafunzi wake akajitenga kabisa baada ya kuambia hayo maneno kwamba moyo wangu unaugua kiasi cha kufa, lakini pia ninaona kikombe kiko mbele yangu. Akaamua sasa kujitenga, akaomba, akalala kifurifuri na akasema maneno yafuatayo. Hebu angalia ile 39 anasema hivi, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hebu kaa nayo kichwani. Si kama nitakavyo mimi, bali kama wewe utakavyo. Lakini ukiangalia 42 inasema hivi, Akaenda mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa inawezekana kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini anasema mapenzi yako yatimizwe? Na kwa nini anasema neno lingine kwamba bali kama utakavyo wewe? Haya maneno aliyatamka baada anapoona jaribu liko mbele yake. Aliona picha kwamba kuna kusudi katika lile jaribu, na lile kusudi ni kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kusudi la yeye kuja duniani ni nini? Na kusudi la yeye kuteswa msalabani ni nini? Ni kwa sababu ya mimi na wewe tupone, mimi na wewe tukombolewe, mimi na wewe tupate kibali. Tulikuwa tumefungwa hapo kwanza, dhambi zilikuwa zimetushika, tumehukumiwa kwamba sisi si wa kuendelea tena na kuishi, mauti i juu yetu. Lakini sasa leo tunamshangilia Mungu kwa sababu kusudi lake kujaribiwa msalabani ilikuwa na sisi twende katika uhai wa milele. Nataka nikwambie kitu kingine cha msingi sana ujifunze, kwamba unapopitia jaribu, kumbuka ndani yako lipo kusudi la wewe kupitia. Kama tulivyoona wiki iliyopita, yalikuwepo makusudi mengi, kwamba kila kusudi na katika kufanywa ndani yako unapopitia jaribu, kuna wakati Mungu anataka akuinue kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Naam, nataka nikueleze, Yesu Kristo akiwa anayaona haya majaribu yalikuwa mbele yake mazito, jaribu juu ya jaribu. Nataka nikwambie, yeye aliliona kusudi, alijua kuteseka kwangu huku bado mimi ni kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu. Nilitumwa kwa kila mwenye mwili aliyepotea ili awe na uzima wa milele. Aliteseka pamoja nami, naam, pia alikufa pamoja nami, alifufuka pamoja nami. Nataka nikwambie rafiki yangu, usikate tamaa wala usivunjike moyo. Yesu mwenyewe bado aliliona kusudi katika jaribu lake. Endelea kujifunza kupitia Yesu mwenyewe, na anasema maneno haya yasiongezwe wala kupunguzwa, bali Yesu mwenyewe anachohitaji, jifunze kwake. Anasema jifunze kwangu, mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Jifunze alipojaribiwa alifanya nini? Hakutamka, hakulia, hakupiga kelele, bali alimwangalia Mungu. Lakini Mungu akamwonyesha lile kusudi la kuja duniani, ndipo akasema mapenzi yako Baba yatimizwe. Nataka nikwambie wewe umepitia jaribu la ndoa, nataka ujue yapo mapenzi ya Mungu, yapo makusudi ya Mungu kupitia hilo kusudi. Yapo mapenzi ya Mungu kupitia biashara, jaribu nalolipata. Yapo mapenzi, yapo makusudi yanayokupitisha wewe katika madeni. Yapo makusudi yanayokupitisha katika njaa, umepata njaa muda mrefu. Oh, una watoto wameshindwa kuendelea mbele na shule kwa sababu ya ada. Nataka nikwambie hilo kusudi Mungu ana majibu yake, na alikufa msalabani, alijaribiwa, na najua na wewe unajaribiwa. Kumbuka alijaribiwa kwa ajili ya hilo, nawe utavuka salama. Kama unajua Mungu anasema na wewe, endelea kumshangilia Bwana. Naamini Mungu atafanya, Mungu atakutetea na atakuvusha salama. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Jambo lingine la pili ambapo tunajifunza kwa Kristo Yesu hapa, kitu kingine ambacho ni cha ajabu sana. Kuna watu wanaokutegemea. Kuna watu wanakutegemea unapopitia jaribu. Nataka nikwambie haya ni mambo makubwa ya msingi. Kuna watu wanakutegemea unapopitia jaribu. Kuna watu wako nyuma yako, yamkini unajua au wajui. Kuna watu wanakutegemea, yamkini yupo baba yako, yupo mama yako, wapo wadogo zako. Kuna watu wanakutegemea. Ukivunjika moyo katika biashara, nguvu zako ni chache, kama Isaya anavyosema, ukizimia moyo wakati wa taabu, nguvu zako ni chache, lakini bali wamngojea Bwana atapata nguvu mpya. Nataka nikwambie, ukikata tamaa wakati wa jaribu lako, kumbuka kuna watu wako nyuma yako wanakutegemea, wanahitaji ili kuona ukivuka na wao wanavuka. Wanahitaji kukuona ukifanya vizuri nao wanafanya vizuri, wanajifunza kutoka kwako. Wapo makundi usiyoyajua na unayoyajua yanajifunza kutoka kwako. Kwa hiyo ni marufuku kukata tamaa unapopitia jaribu. Endelea kuumia ndani, lakini mkaribishe Yesu ambaye ana tiba ya kweli, hakusafishe, hakugange hayo magonjwa ya maumivu na majeraha unayoyapitia kupitia jaribu lako. Usikate tamaa na usivunjike moyo, kwa sababu kuna watu wanakutegemea, lakini pia watapoteza uelekeo. Wewe ukivunjika moyo, ukikata tamaa leo, wao watakata tamaa. Future zao zimebebwa na Wewe ulipoletwa duniani lipo kusudi. Ukiacha biashara kwa sababu umevunjika moyo, kuna watu watashindwa kuendelea mbele kwa sababu tu umekata tamaa. Kwa hiyo kuruhusu kukata tamaa kwa Yesu, tusingepata ukombozi. Kama Yesu angelikata tamaa, ukombozi wa leo tusingetamka. Leo tungekuwa tuna habari nyingine kabisa. Tusingekuwa na habari ya ukombozi, tusingekuwa na habari ya amani. Ndio maana anaitwa mfalme wa amani. Baada ya kutukomboa, Biblia inasema ipo amani. Oh, Yesu Kristo ni mwana wa amani na ni mfalme wa amani. Nisikilize nikwambie, kuna vitu vingine unavipitia, kuna kusudi ndani, lakini kuna watu wanakutegemea. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Jiambie moyoni mwako leo, unalia sana, niambie mimi sikati tamaa tena, sivunjiki moyo, kwa sababu lipo kusudi katika jaribu langu. Sema maneno hayo, Mungu ni mwaminifu, atakusikia. Jambo lingine la tatu la kujifunza, kukata tamaa kwako ni ushindi wa adui zako. Kama Kristo Yesu angelikata tamaa, ingekuwa ni ushindi wa adui shetani. Leo angelishangilia kwamba tayari ameshindwa na sisi tena tumeshindwa tulio nyuma yake. Kwa hiyo Yesu akiwa anayejua mambo yote hayo, hakuruhusu moyo wa kukata tamaa. Japokuwa aliumizwa, alijaribiwa, bado alivumilia mpaka mwisho. Biblia inasema alivumilia mpaka kufa. Haleluya, haleluya. Alivumilia mpaka kufa. Na sasa tunasimulia ushindi mpaka leo. Tunasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi kwa sababu ya alivyovumilia mpaka kufa. Kama Paulo anavyosema, kwa sababu hayo hayo katika ile Warumi 8, Warumi 8:37, Warumi 8:37 inavyosema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Yesu anajua kwamba aliposhinda pale na sisi tulishinda. Paulo anajua kwamba Yesu aliposhinda msalabani bado na yeye alishinda katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Katika majaribu yote tunayoyapitia, kumbuka neno hili, tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hili ni jambo la pili ambalo napenda nikukumbushe. Jambo la tatu ambalo linasema kukata tamaa kwako ni ushindi wa adui zako. Kwa hiyo usiendelee kuruhusu mlango wa kukata tamaa, utasababisha adui kufurahia. Wapo maadui unaojua na usiowajua. Kuna maadui wako ambaye ukilia wao wanacheka. Kuna maadui ambao wewe ukianguka wanafanya karamu na sherehe pia. Kuna adui ambao wao wakikuona umevunjika moyo, wao wanafanya vikao vya kufurahia na kusema nini kimekupata, wakicheka, wakipiga makofi, wakinywa na kufurahia kwa sababu umeshindwa. Na adui wa kwanza ni shetani mwenyewe ambaye alitangaza uadui kati ya kizazi chetu na chake. Katika jina la Yesu tunasema kukata tamaa hakuna tena ndani ya mioyo ya wana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Maana kushinda kwetu ni ushindi wa Kristo Yesu zaidi. Na Paulo anasisitiza na kuongelea msumari kwamba lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Jambo lingine la nne, ipo ahadi ndani ya jaribu lako. Ipo ahadi, there is a promise in your test. There is a promise. Kuna ahadi Mungu ameiweka kupitia jaribu. Kristo Yesu katika Mathayo 26:36 mpaka 44 aliona yale mambo makuu ambayo alikuwa Mungu amemwandalia baada ya ushindi. Alijua yeye ni mwana wa Mungu, aliacha mbingu akaja duniani, akakubali mateso ili sasa sisi tupokee neema. Alijua ahadi na aliona ahadi. Ndio maana unaona kuna majaribu aliyapitia na mateso makubwa. Isaya 53 ule mstari wa 5 unaosema, bali alijeruhiwa kwa maovu yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nisikilize, haya ni mambo ambayo Yesu aliyapata. Alijeruhiwa namba 1, alichubuliwa namba 2, adhabu ilikuwa juu yake namba 3, na akapigwa kwa ajili yetu. Ni majaribu juu ya majaribu, bado alivumilia mpaka kufa. Je, wewe unapitia jaribu, kwa nini usivumilie? Kwa sababu Kristo Yesu alivumilia. Usikimbie majukumu yako, usikate tamaa, usivunjike moyo. Mungu atakushindia.
Usikate tamaa, ipo ahadi ndani ya jaribu lako. Usivunjike moyo, ipo ahadi ndani ya jaribu lako. Mungu ni mwaminifu, atakuvusha salama, atakuvusha salama. Naam, naomu katika kitabu kile cha Warumi 4:20 bado Paulo anagongelea msumari akisema, lakini akiona ahadi ya Mungu akusita kwa kutoamini. Naomba nisikize vizuri, Warumi 4:20. Lakini kwa mbali akiwa anaiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Haya ni maneno ambayo Warumi waliambiwa, lakini pia wakati wanaambiwa maneno haya kuna kitu cha kujifunza. Bado Ibrahimu anakumbushwa kwa kutumia mfano wa Ibrahimu Paulo kwamba Ibrahimu wakati anasubiri mtoto, anaomba sana, bado aliona ahadi kwa mbali, na lile jaribu la kupata mtoto lilimsumbua, lakini bado aliona ipo ahadi mbele yake. Ndivyo Kristo Yesu anakuja kuiona ahadi. Anapoliingia jaribu, anasema moyo wangu unahuzunika kiasi cha kufa, lakini ikiwezekana kikombe cha Bwana kiniepuke. Bado anasema mapenzi ya Bwana yatimizwe. Kwa nini? Kwa sababu lilikuwepo jaribu lililo zito, lililomuumiza kwa muda mrefu, lakini bado alivuka salama. Bado alivuka ng'ambo ya pili salama. Kristo Yesu alivumilia mpaka mwisho. Yeye ndiye kielelezo chetu sisi wa Kristo. Yeye ndiye kielelezo chetu cha wewe ambaye uko katika biashara mambo hayaendi. Ni kielelezo chako, vumilia mpaka mwisho, utavuka mpendwa. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Bado anakujua, anakuelewa. Biblia inasema katika Isaya, amekuchora kwenye vitanga vya viganja vyake, amekuzingira mbele na nyuma, hakuachi, yuko na wewe, atakuvusha salama. Mungu ni mwaminifu sana. Maana hivyo tunajua hakuna hukumu juu ya adhabu yetu, juu ya adhabu katika walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alivumilia mpaka mwisho. Hii ni sababu nyingine ya nne. Sasa hebu tuangalie ya tano tuone. Kukata tamaa kuondoa upako ndani yako. Kukata tamaa kunaondoa upako ndani yako. Kukata tamaa kunaondoa upako ndani yako. Wewe unayenisikiliza, yamkini umevunjika, umekwazika pale kwenye huduma yoyote unayoifanya, na ndani yako unasikia kabisa kuachana na wenzako, kuachana na huduma, kuachana na kazi, kuachana na biashara. Kumbuka, kukata tamaa kunaondoa upako wako. Yamkini ulikuwa unamtumikia Mungu vizuri, ukiruhusu mlango wa kukata tamaa katika jaribu lako, elewa Mungu ataondoka katika jaribu lile ulilokuwa nalo. Ili sasa Mungu asiondoke wakati uko ndani ya jaribu, usiruhusu moyo wa kukata tamaa wala kuvunjika moyo, kwa sababu mtu anayekata tamaa siku zote anapoteza imani, na imani inapotea kwa sababu amekosa tumaini. Ndio maana ukisoma Yakobo 1:3 anasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi nini? Ni tumaini, ni uvumilivu. Kujaribiwa kwenu ni kuleta kwa imani yenu ni huleta saburi. Yakobo 1:3 anasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo mtumishi wa Mungu anayasema. Naam, nataka nikwambie jambo hili ni la msingi. Usiogope, usivunjike moyo, usikate tamaa, Mungu bado anakujua. Nimetaja hizi pointi tano, naomba nizirudie kwa haraka haraka ili wewe uweze kuzikumbuka. Jambo la kwanza tunajifunza kwa Yesu alipopitia jaribu la kwanza, aliona kuna kusudi ndani ya lile jaribu alilopitishwa. Lakini jambo la pili tuliona kwamba kuna watu waliokuwa wanamtegemea Yesu, yaani mimi na wewe tunamtegemea Yesu, lakini kina Petro nao walikuwa wanamtegemea Yesu. Jambo la tatu ninalosema ni kwamba kukata tamaa kwako ni ushindi kwa adui. Yesu mwenyewe alijua atapokata tamaa, akiamua kuruhusu mlango wa kukata tamaa, shetani angekuwa wa kwanza kushangilia. Lakini pia jambo lingine la nne nimesema kwamba aliiona ahadi ndani ya jaribu. Katika jaribu aliona ahadi, aliona ipo ahadi kama Warumi 4:20 inavyosema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusitasita, hakuachana na lile jambo, bado aliendelea kumtumainia Bwana na Mungu akimtukuza. Lakini pia jambo lingine la nne nimesema kukata tamaa kunaondoa upako ndani yako. Upako unategemea kiwango chako cha nguvu za Roho Mtakatifu kilichobebwa Na kiwango chako cha neno, na kiwango cha neno ndicho kinaachilia imani ndani. Kwa jinsi unavyomjua Mungu ndivyo unavyomwamini, na imani yako ina uwezo kupotea pale tu unapovunjika moyo. Kwa sababu moja, kuvunjika moyo kunavunja kiwango cha imani, kwa sababu kwa moyo mtu anaamini, na ndivyo ilivyo kwa kuvunjika moyo, moyo ndio unapata shida. Kwa moyo huo unavyoamini ndivyo kwa moyo huo moyo unavunjika. Kwa hiyo usiogope, kama imani inakuja kwa kuamini moyoni, na kuvunjika moyo kunakuja kwa moyo kuvunjika na kukata tamaa. Nataka nisikilize, haya ni maneno ya msingi ambayo kama unakumbuka nilivyoanza somo langu nilisema Yeremia 32:27 anasema, tazama mimi ni Bwana na Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu lolote nisiloliweza? Napenda maneno haya. Pia Mungu anasema, Mungu, mimi si Mungu wa mbali, bali ni Mungu wa karibu. Isaya anasema mambo yote ya msingi kwamba upitapo kwenye maji mengi, upitapo kwenye moto hautaungua, hata mwali wa moto hautakuteketeza. Nataka nikwambie mpendwa, umevunjika moyo, umekata tamaa na unaona hauwezi kuendelea, yupo Yesu hata kuvusha salama. Usiendelee kuwa na maneno yale yale ya kuvunjika moyo. Kuna watu wanaanza kujiombea wafe hapa naposema, napofundisha. Kuna watu wanaendelea kuona kama kwamba hawawezi kuendelea mbele, lakini wanatamani wafe, wanatamani Mungu awaondoe. Lakini nisikilize, hili neno ni neno la Mungu, limekuja kwa wakati. Halitaki wewe unayefanya huduma popote uache huduma kwa sababu ya kuvunjika moyo, kwa sababu ya kushindwa kuendelea, kwa sababu ya makwazo na jaribu. Jaribu alikuwapata nyie tu, isipokuwa ni kawaida ya wanadamu. Katika Wakorinto anasema Paulo mwenyewe, lakini pia hata Yeremia kwa kinywa chake Mungu anasema na watu kupitia kinywa cha Yeremia. Anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote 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 wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Ndivyo ambavyo anasema na wewe siku ya leo. Cha msingi umenisikia nilipoanza kufundisha. Mungu ni mwaminifu. Anachohitaji usikate tamaa. Jaribu utalipitia, najua utachoka, lakini usikate tamaa. Endelea kumtumainia Bwana. Kinywa chako kimsifu Bwana kama Ibrahimu ambavyo alimsifu katika Warumi 4:20. Lakini pia endelea kusema kama Paulo, katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Maana yake katika yaliyo juu, yaliyo matatizo, kwenye upanga bado tutashinda na zaidi ya kushinda. Ndugu mpendwa, unanisikia na unanisikiliza. Uchaguzi wako uko wapi? Je, utaendelea kukata tamaa ili Mungu awe mbali na wewe? Na je, utakubali kuendelea na hilo tatizo lako na kukubali kutomtwika Bwana fadhaa zako? Biblia inasema nasi tunalindwa na nguvu za Mungu katika kitabu cha Petro, lakini pia katika kitabu cha Petro anasema mtwike Bwana fadhaa zake, hujishughulisha na mambo yake. Oh, nisikilize, wewe unayemtwika Bwana fadhaa zako, Mungu anajishughulisha nayo. Usiache kuvunjika, usivunjike moyo. Hilo tatizo lako, ipo ahadi Mungu ameweka. Ipo ahadi, lakini yapo makusudi ya Mungu kukupitisha hapo. Kwa nini hajamchagua mwingine akampitisha? Yesu yupo kwa ajili ya kukuvusha. Karabashanda rabasaka. Nisikilize mpendwa, kama umekubali kumtii Yesu ili sasa akae ndani yako, yamkini uliwahi kuvunjika moyo, uliwahi kukata tamaa ukakimbia ndoa, ulivunjika moyo. Hata katika hili jaribu unalolipitia sasa hivi umeshakata tamaa, Mungu hayuko na wewe. Unasikia kabisa moyoni mwako hauna kiwango, hausikii ule mtiririko wa nguvu za Roho Mtakatifu, hausikii kuenenda katika Mungu. Nataka urudie maneno haya, na Mungu ni mwaminifu, atakutana na wewe. Rudia maneno haya, sema: Ee Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia habari zako, nami nimeamini kwamba wewe ulikufa, ulijaribiwa kwa ajili yangu, ili wewe uteseke, ili mimi nikombolewe kwa damu yako na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Oh Yesu, uniokoe kwa moyo wangu, na amini ya kwamba wewe ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninamkubali Yesu awe kiongozi wangu. Yesu, niongoze katika jina lako takatifu, Amina. Ukiwa umerudia maneno haya utakuwa umeokoka. Tafuta kanisa zuri na umwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama ni mkoa wa Kagera, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, iwe ni mikoa yote, Dar es Salaam, Dodoma, wale mnaonisikia kupitia vipindi vya mitandao ya kijamii, Mungu yuko karibu na wewe. Tafuta kanisa zuri na umwabudu Mungu katika roho na kweli, au nitumie meseji. Lakini pia wewe kama umeokoka, nitumie meseji katika namba ifuatayo: 0763 43 36 35, 0763 43 36 35. Narudia tena kwa msingi, 0763 43 36 35. Mungu ni mwaminifu, atakuvusha salama. Usivunjike moyo wala usikate tamaa. Katika jaribu lako lipo kusudi, katika jaribu lako kuna watu nyuma wanakutegemea, katika jaribu lako Mungu amepanga kukuinua, katika jaribu lako ipo ahadi ya Bwana, katika jaribu lako utapokata tamaa adui atafurahia. Bali endelea kusimama na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, Mungu yuko na wewe. Sasa nataka nikuombee wewe ambaye umeokoka, lakini pia wewe ambaye ulivunjika moyo, umekata tamaa, lakini wewe unayepitia jaribu, hususan jaribu lolote liwe la afya, limekuwa jaribu kwako lolote, nataka nitamke mbele za Bwana, Mungu ni mwaminifu. Ukiwa mahali popote, unaweza ukakaa nami, ukashika redio yako, ukashika chombo ambacho unakitumia kunisikiliza. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninalibariki jina lako nikisema asante kwa utukufu wako. Wewe ni Mungu mwaminifu ambaye haushindwi na jambo. Ninaomba kwa ajili ya mtu huyu anayenisikia, amepitia jaribu zito, yamkini amefikiria kukata tamaa, yamkini amefikiria wewe uko mbali naye, hauwezi kuwa pamoja naye. Nenda kinyume na kila ila za adui ambazo zimepandikizwa kupitia kukata kwake tamaa, zimepandikizwa kupitia jaribu lake, katika jina la Yesu. Mpe kuvuka ng'ambo, mpe kupiga hatua. Machozi yake yamekuwa mengi yanayoweza kujaza bakuli. E Bwana, ninaomba mvushe salama. Futa machozi ya mtu wako aliyelia muda mrefu. Yawezekana hata anaona hela zake alizonazo hazimsaidii kitu, afya yake ni mbovu. E Yesu, ninakusihi, achilia neema na uponyaji kwa jina la Yesu. Karabashanda rabasaka, ninafungua kila kifungo ambacho kimemshika, kama ni kifungo cha magonjwa, kama kifungo cha afya, kama ni kifungo chochote kile, kifungo cha uchumi kwenye biashara, kiwe ni kifungo chochote ambacho adui ameshikilia na anajaribiwa ili aache kazi au aache adui wafurahie. Ninakataa leo, navunja ngome za giza kwa damu ya Yesu Kristo, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki. Nitumie meseji katika 0763 43 36, niendelee kukuombea. Damu ya Yesu iwe na wewe, neema ya Bwana iwe pamoja nawe, na nguvu za Mungu ziendelee kuambatana nawe katika mambo yako yote, ukafanikiwa, ukafanya vizuri, na Mungu akaonekane nawe katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amina. Mungu akubariki sana, amina. Tukutane kipindi kijacho.
Karibu kwenye kipindi cha dakika 30 za hatima yako kinachorushwa Redio Rumuli kila Jumatano saa 3 na dakika 15 usiku na kila siku ya Ijumaa saa 5 na nusu asubuhi. Kwa watu wa kanda ya Ziwa utaipata kupitia masafa 98.5 Rumuli FM. Kwa wewe uliye nje ya kanda ya Ziwa utaipata kupitia linki ambayo utatumiwa ukituma neno hatima kwenda namba 0763433635. Usipange kukosa kipindi hiki ili uweze kujifunza maarifa yatakayokusaidia kuelekea hatima yako.